Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo. Bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito, yani ni balaa kweli kweli, huwezi amini, you can't believe this. Ni kwamba kwa video ambazo tulikuwa tunaziona siku ya jana na juzi pamoja na picha na update nyingi sana ambazo tumekuwa tukizizungumza, finally tumegundua reason ambayo imemfanya Harmonize kwenda Nigeria. Ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zaidi. Kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona akiwa yuko Lagos katika moja kati ya radio station maarufu sana jijini Lagos ambayo inakwenda kwa jina la Cool FM. Akawa anafanya interview na pia vile vile alifanya performance pale na vitu vingine vingi sana vilikuwa vina go down hapo Cool FM kule Lagos, Nigeria. Lakini pia kitu kingine ambacho tukaja kukiona ni kwamba tukamwona Harmonize akiwa na hangout behind the scene na wasanii ambao ni maarufu kama vile akina Skillz, alikuwepo pia pale D'banj na wengine kibao. Umeona bwana, so tukajua kabisa kwamba vitu ambavyo vimempeleka kule jamaa ilikuwa ni project za kazi zaidi, yani mambo ya kimziki na vitu vingine kama hivyo. Sasa at the end of the day ni kwamba kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi kuhusiana na safari ya Harmonize kule Nigeria ni suala la kuonekana na moja kati ya wasanii chipukizi ambao wanafanya vizuri sana kule Nigeria. Kama nilivyokuambia kwamba kama ni hapa Bongo basi nilikuwa nazungumzia mtu kama vile Jay Melody hivi, the way ambavyo anavyokubalika hapa ndo hivyo hivyo huyu msanii kule nje anavyokubalika. Hapa namzungumzia Ruger, yule msanii ambaye ana kipachi jichoni, ndo huyo mshikaji ambaye ameonekana akiwa yuko na Harmonize wakiwa wanafanya shooting ya video, na tukajua kabisa kwamba hii labda inawezekana ikawa ni project nyingine tena ambayo Harmonize anaifanya huko Nigeria, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kugundua kwamba kumbe huyu jamaa bwana ndiye msanii ambaye Harmonize ameamua kumchagua kufanya naye Single Again remix. Umeona bwana, so ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kutuacha surprised kidogo kutokana na maamuzi hayo ambayo ameyafanya Harmonize. Ni kwamba ameamua afanye Single Again remix na msanii huyo Ruger kutoka Nigeria. Japokuwa mashabiki wengi sana walikuwa na suggest kwamba Konde afanye remix ya wimbo huo na Burna Boy kwa sababu ni mshikaji wake, na pia vile vile Burna Boy yuko katika nafasi nzuri zaidi katika mziki wake kwa sasa hivi kimataifa. Basi watu wengi sana wakasema kwamba kwa vile ni mshikaji wa Harmonize basi anaweza akamwambia kwamba afanye remix ya wimbo huo wa Single Again, na obviously utakuwa na potential kubwa ya kumfanya Harmonize azidi kufahamika kimataifa zaidi, yani kupitia kolabo hiyo ambayo atafanya na Burna Boy, ukizingatia kwamba Burna na Harmonize bwana amefanya kolabo moja tu ambayo ni ile ambayo alishirikishwa pia na Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Handsome kama sikosei. So toke ile bwana mpaka leo hii hawajafanya tena kolabo nyingine, japokuwa mwenyewe Harmonize anadai kwamba ana kolabo nyingi tu na Burna Boy ziko ndani. Sasa watu wengi sana walikuwa wanatamani sana kutokana na ukubwa wa hii ngoma angefanya Burna Boy bwana, jambo lingekuwa ni zito kweli kweli, lakini haijawa hivyo. So watu wengine pia tuliona pia Davido naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatamani, walionyesha nia ya kufanya remix ya ngoma hii ya Single Again kutoka kwake Harmonize, lakini ndio hivyo tena, mambo hayakwenda kama vile ambavyo watu wengi sana walikuwa na expect au watu wengi sana walivyokuwa wanatamani. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini at the end of the day ni kwamba tulimuona pia Peter yule wa P Square, naye pia alikuwa anatamani sana kufanya remix ya ngoma hii, lakini mambo hayajawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa kutokana na kwamba Harmonize ameamua afanye kazi hiyo ya Single Again remix na msanii ambaye nimekutajia ambaye anafahamika kwa jina la Ruger. Unaweza ukajiuliza kwamba tumejuaje? Kwa sababu katika zile video ambazo tulikuwa tumeziona jana pamoja na picha hawakusema, au yeye mwenyewe pia Harmonize hakusema kabisa kwamba anataka afanye Single Again na msanii huyo Ruger, lakini tumekuja kugundua leo kwamba okay, kumbe pale ndio walikuwa wanashoot video, wakati huo tayari remix imeishafanyika. Audio recording ya remix session ya hiyo Single Again kumbe tayari ilishafanyika pale, walikuwa tu wanakamilisha kwenye mchongo wa video. Sasa hii tumekuja ku realize baada ya Harmonize kupiga screenshot ya home ya wallpaper ya simu yake, ambapo wallpaper ya simu yake bwana ilikuwa inaonyesha hii ilikuwa ni tarehe 29 Julai, yani hii ilikuwa ni Saturday tarehe 29 Julai ambayo ilikuwa ni siku ya jana Jumamosi, Ambapo Harmonize bwana ameweka wallpaper sura ya mwanaye yule Zuu, lakini pia vile vile ni kwamba katika ile wallpaper kulikuwa kuna wimbo ambao ulikuwa una play, ambao wimbo huu bwana ni wimbo wa Single Again, Harmonize akiwa ameshirikiana na Ruger. Pale umeandikwa pale Single Again Harmonize and featuring Ruger, which means kwamba Single Again bwana inakuja remix ambayo atakuwa ameshirikiana na msanii huyo Ruger. So hivyo ndivyo tulivyokuja kugundua, na hapa ndipo page za mitandaoni huko zika react kweli kweli kuhusiana na swala hili kwamba oh, kumbe Ruger ndiye msanii ambaye Harmonize ameamua kufanya naye remix ya wimbo wa Single Again. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba mchongo ambao umehappen ni upi, kwamba Single Again remix sasa hivi tuna expect kwamba itatoka kati yake Harmonize na Ruger, na kuna page nyingi sana kiukweli zimereact kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize akiusikiliza wimbo wake aliofanya na Ruger kwa mara ya mwisho kabla ya kuachia wimbo wa Single Again remix. Jamani, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana Harmonize kaachia Single Again remix na ataachia Single Again remix na Ruger of course. Okay, kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba wameandika kwamba mama Harmonize anaachia huu wimbo uwazime wenye midomo, ameandika hivyo. Kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba Harmonize anataka kuachia remix ya ngoma yake, lakini hii ngoma ameifanya remix na Ruger, watu macho kodo sasa hivi huko mitandaoni. Okay, page nyingine tena wameripoti the same thing, wamesema kwamba wakati vijembe vikiwa vinaendelea, Harmonize yeye ametoa ishara ya hatari kwamba muda wowote remix yake ya Single Again aliyoshirikisha msanii Ruger inaweza ikatoka. Kwa hiyo basi vijembe vikizidi ataitoa na itaenda kukaa namba 1 on trending pale YouTube. Na hisi mzee wa Foa sijui ataongea nini kwa sababu alishaahidi kwamba atatrend mpaka mwakani. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bado WCB wana trend. Zuchu anakimbiza sasa hivi pale namba 1 na ule wimbo wake wa Hani, lakini obviously tunafahamu kwamba Diamond alisema hivyo kwamba bwana ata trend yeye mpaka mwakani. Sasa this time around, iwapo kama Harmonize akiachia hii ngoma ambayo amefanya na Ruger ambayo ni Single Again remix, basi tunajua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa mno wa kwenda kukaa namba 1, na mpaka hapo atakuwa tayari ameshatengua ile kauli ya Diamond Platnumz, ambapo Diamond alisema kwamba yeye na wasanii ambao yeye anawataka ndio watakao trend na hakuna mtu mwingine atakaye trend mpaka mwakani mwaka 2024. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyozungumza Diamond Platnumz. Sasa kwa hayo maneno ndo maana tukaona juzi hapa alimdhibiti Alikiba. Alikiba bwana hakutrend, hakufika trending namba 1. Lakini sasa je, kwa upande wa Harmonize akiachia hii collab yake ya Single Again remix ambayo amefanya na Ruger, unahisi kwamba je hatofika tena on trending kama vile atadhibitiwa kweli na Diamond kama ambavyo Kiba alivyodhibitiwa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.